Maombi ni silaha, maombi.
Maombi,
Maombi ni silaha, maombi.
kufunga,
Kufunga ni silaha, kufunga.
kufunga.
Kufunga ni silaha, kufunga.
Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maombi haya siku 7, na kupitia ufunuo huu wa neno utawafanya watu watamani kufunga na kuomba. Kupitia mafunuo haya ya kufunga, Bwana Yesu, naamini kila mmoja atakuwa na shauku ya kufunga tofauti na miaka iliyopita kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ujumbe mfupi, ukauvuvie, ukauweke katika kiwango cha juu ili kuwasaidia watu wengi katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Mathayo 17 tusome kuanzia mstari wa 14. Mathayo 17 kuanzia 14. Anasemaje? Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Shika hiyo point. Walifanyaje? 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 Nimesema walifanyaje wanafunzi? Walifanyaje? Walishindwa nini Kiswahili? Walishindwa kufanyaje? Kumbe inawezekana ukawa mwanafunzi wa Yesu ukashindwa kitu fulani. Hawa ni watu waliokuwa karibu na Yesu. Hawakumuona Yesu kwenye ndoto, walimuona Yesu live. Lakini bado waliletewa mtu mwenye pepo. Pepo gani? Pepo la kifafa, ambalo hata leo unasikia tunatoa mapepo ya kifafa, watu wanashuhudia, mimi nilikuwa na kifafa nimepona. Lakini wale wanafunzi waliokaa karibu na Yesu walishindwa kumtoa pepo ambaye sisi leo hapo Ukombozi tunamtoa. Ni ajabu sana. Kwa hiyo inawezekana ukawa mwanafunzi wa Yesu, lakini kuna vitu ukashindwa, ukabakia unashangaa, mbona kule Ukombozi wanaweza, mbona sisi tuna Biblia ile ile, lakini tumemwombea ameshindwa, imekuwaje kule ameenda akaanza kulipuka? Viwango vinatofautiana, upako unatofautiana. Wanafunzi walishangaa, mbona Yesu ameweza, sisi tumeshindwa, imekuwaje? Upako, tunasema hata watumishi wa Mungu wanatofautiana kwenye level ya upako. Hata makanisa yanatofautiana kwenye level ya upako. Singaya, mimi dini yangu, mimi nilizaliwa. Unaweza ukakaa mahali ukaombea usifunguliwe, lakini ukaja michungwani hapo Ukombozi, kwenye hema la Ukombozi ukafunguliwa. Sema amina. Na naona siku 7 hizi yale mapepo yaliyosema hatutoki yatatoka kiurahisi kabla Jumatano. Sema haleluya. Angalia huzuni hapa. Anasemaje? Anasema 10 na ngapi? 6. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yaani wanafunzi, unakaa karibu na Yesu, unamwona Yesu, unaweza ukamgusa Yesu kabisa, akakuwekea mkono kabisa hivi kimwili, lakini bado inashindikana. Unakaa na mtu mwenye upako, lakini maisha yako yanazidi kuwa magumu. Hii waga inanishangaza sana. Yaani iweje mimi nikae na Yesu kabisa hivi, halafu nishindwe kufanya anayoyafanya Yesu? Kuna shida mahali. Kusali kanisa lenye upako si kana kwamba utakuwa na upako. Kukaa karibu na nabii mwenye nguvu si kana kwamba utabadilika. Kubadilika inakutegemea wewe mwenyewe, unachukua hatua gani? Sema haleluya kama unachokiongea. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kuna watu wasema, mimi niliendaga pale Ukombozi nikaombewa lakini nishindikana. Sio ilishindikana kwa sababu hamna upako. Ilishindikana kwa sababu wewe akili yako sio nzuri. Yale ambayo unaelekezwa uyafanyii kazi. Hebu angalia hawa walikaa karibu na Yesu kabisa, lakini bado mambo yao yalikuwa sio mazuri. Sasa lazima uwe makini kusikiliza maelekezo unayopewa, ili upako unaotoka kwenye madhabahu, shuhuda za hii madhabahu, huu moto wa hii madhabahu wake nyumbani kwako.
Shuhuda za hii madhabahu zitokee kwenye maisha yako. Sema amina kwa sauti kubwa. Sema haleluya. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. 17, Yesu akajibu, aliwaambia, oh, nyie ni watoto wachanga kiroho, jamani, nyie ndio mmeanza tu wokovu, oh, poleni sana, nawatia moyo. Yesu akajibu akasemaje? Akasema, enyi kizazi kisichoamini. Kumbe usipoamini huwezi kuona nguvu ya Yesu Kristo. Kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku ukombozi, mleteni huku kwangu. Yes. Unamkuta mtu anaozea kwenye dini yake kule, mwambie njoo, mlete huku, mleteni huku kwenye hema. Sema amina. Unaozea hapo na utasa, kila siku mimba zinaharibika. Mwambie njoo huku ukombozi. Unaona? Yesu akawaambia kizazi kisichoamini na kilichopotoka. Alafu anasema nitachukuliana nanyi hata lini? Unaona? Yesu akasema nitachukuliana nanyi hata lini? Utasali mpaka lini kanisa lenye nguvu kama hili na maisha yako yanazidi kuwa zero? Hata lini? Yesu alisikitika, anasema nitachukuliana nanyi hata lini? Maana nitawafundisha mpaka lini? Maana nitazidi kuwafundisha, nitawatia moyo mpaka lini? Nitachukuliana, maana nitawafundisha mpaka lini? Yesu anakuuliza leo kwamba utaendelea kuwa hivyo mpaka lini? Utazidi kubali, unajua mimi, utajitetea mpaka lini? Umeshafundishwa miaka mingi, amini unaofundishwa, fanyia kazi unaofundishwa, chukua hatua, sema amina. Unapoelekezwa fanyia kazi, kwa sababu hakuna kitakachokusaidia nje ya kuamini kinachofundishwa. Ndio maana Yesu akasema nitachukuliana na hata lini? Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi, angalia wanafunzi wazuri wale. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Tafafanua baadaye. Yesu akawaambia, kwa sababu namba moja, upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima uondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Wala, sema kwa sauti pale, wala, ongeza sauti kidogo, volume, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nataka watu waingie kwenye kiwango hiki cha upako. Anasema wala halitakuwako neno kwetu lisilowezekana. Ndio level Yesu alikuwa nayo. Yesu alikuwa akitaka kutembea juu ya maji, anatembea juu ya maji. Yesu alikuwa akitaka kupita kwenye ukuta, anapita kwenye ukuta. Yesu alikuwa akiletewa mtu akumfufua, anamfufua. Sema amina. Yaani kwa Yesu yote alikuwa anawezekana. Lakini hakuwa, alituachia pia na sisi kwamba kuna kiwango cha mwanadamu. Unafika kwenye kiwango cha upako, unafika kila kitu kwako kinawezekana. Wengi leo mna lugha za hiki imeshindikana, nimekosa ada ya watoto, nimekosa kodi, mimi si nimejaribu, nimeombea, alishindwa kupona, nilifanya hivi, nilikemea pepo likashindwa kutoka, kwa sababu viwango vyetu bado havijafikia kiwango fulani. Maombi yangu na dua kwamba Mungu atuingize kwenye level ya yote yanawezekana. Hujasema amina kwa sababu huelewa hata uzito wa hiki ninachoongea. Nimesema Mungu akuingize kwenye kiwango cha kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Sema amina. Yesu akasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Somo langu linaitwa nguvu ya kufunga, the power of fasting.
Wazungu sema the power of fasting. Hakuna silaha kubwa kama kufunga. Kufunga ndiyo silaha ya mwisho kabisa ya kuangamiza ufalme wa shetani. Haleluya. Kufunga ndiyo silaha ya mwisho ya kuangamiza ufalme wa shetani. Kuna viwango fulani hauwezi kufikia kama wewe ufungi na kuomba. Kuna viwango fulani huwezi kufika kwenye maisha yako ya kiroho kama wewe ufungage na kuomba. Kuna mapepo ya aina fulani, kuna majeshi fulani ya wachawi huwezi kuyashinda kama wewe ufungi na kuomba. Tuko wote. Kuna aina fulani ya mapepo yenye nguvu za aina fulani, yenye vyeo vya aina fulani, huwezi pambana nayo kama hujui silaha ya kufunga na kuomba. Hujaelewa hilo naloiongea. Mapepo yana viwango, mapepo yana level, kama walivyo masajenti, kopro, kamanda, sio nini na jenerali na vitu mbalimbali. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kuna majeshi ya mapepo na kila jeshi lina cheo cha aina yake, kila pepo lina nguvu zake. Paulo anaeleza vizuri kwenye Efeso, anasema kuna wa kwanza wanaitwa falme, falme za giza. Hiyo ni jeshi la kwanza, yani ndio kutoka shetani zinakuja falme za giza. Kuna falme za giza. Paulo anaeleza kwenye Efeso, anaeleza namba 2 ni mamlaka, namba 3 ni wakuu wa giza, namba 4 ni mapepo haya ya kawaida haya, sio makata, sio kibwengu, hawako namba 3. Kwa utaona shetani naye ana majeshi na kila jeshi amelipa nguvu tofauti na wengine. Maajenti wa shetani wana nguvu tofauti. Kuna wale wachawi ambao anaweza akageuka akawa mende, akageuka akawa nyoka. Lakini kuna wachawi wanaitwa wanga. Kuna wachawi na wanga. Wanga ni wachawi malena, ndio anaanza kujifunza, ndio anaanza kupasua nazi njia panda. Huyo ni mchawi. Na kuna mshirikina. Sasa wapendwa wengi wafahamu kuna viwango pia katika ufalme wa Mungu. Kuna kiwango huwezi kufika. Pale alipo Paulo, upako aliokuwa nao Paulo, wewe huwezi kufikia. Nini? Kwa sababu ya gharama. Okay? Kutoka shetani inakuja level inaitwa falme za giza. Kwenye falme za giza, hizi falme za giza, falme zinadili na nchi. Utaona Daniel alipofunga siku zile 21, utagundua aliyepambana naye anaitwa mfalme wa Wajemi. Mfalme wa Wajemi alipambana Danieli, na kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo ilibidi malaika atumwe aje amsaidie Danieli. Malaika alipotumwa kumletea majibu, maandiko anasema yule malaika alizuiwa. Tutakuja kuangalia mbele ya safari. Yule malaika aliyekuwa analeta majibu kwa Danieli alizuiwa siku 21. Na kwa sababu malaika yule hakuwa na nguvu kubwa sana, maana hata malaika wa Mungu pia nao wana viwango vyao, wanatofautiana kwa nguvu na vyeo. Ikabidi atumwe Mikaeli, malaika mkuu wa vita, ndio akatumwa akamsaidia yule malaika. Haleluya. Unaona? Kama malaika aliweza kuzuiwa na pepo naitwa mfalme wa Uajemi, wewe vipi? Kwa hiyo usijidanganye tu baada ya kuokoka kila kitu kimeishaisha. No. Ukishakata shauri kuokoka, maandiko anasema tutafute nguvu zake. Haleluya. Lazima uende kwenye level nyingine. Kwa utaona wakati wa Danieli kulikuwa na mfalme wa Uajemi. Alikuwa anatawala Uajemi, kwa lugha rahisi ya leo ni Iraki. Kwa alikuwa anatawala ile anga lile. Alitawala anga lile. Hiyo inaitwa nini? Mamlaka. Hizo ni falme za giza. Kwa kwenye falme za giza, falme zinatawala nchi. Unakuta kuna nchi zingine haziamini kabisa habari ya Ukristo. Nini? Kuna Falme za giza zimetawala kwenye anga, zimefunika anga. Nchi kama China haiamini kabisa habari ya Ukristo. Nchi kama Urusi, nashukuru siku hizi kidogo, lakini Urusi ilikuwa haiamini kwa habari ya Mungu yupo. Nini kinachofanya wale watu wasiamini? Kuna mapepo yako juu yanaitwa wafalme wa anga ambao ndio wanatawala. Unajua aliye juu ndio ana nguvu kuliko aliyoko chini. Aliye juu ndio anaye control watu walioko wapi? Walioko chini. Kwa hiyo zile falme za giza zinatawala nchi. Unakuta nchi nyingine ni maskini, lakini unaweza kushangaa akija mtu mwingine anafanikiwa pale. Nchi ni maskini, imejaa dhahabu, imejaa tanzanite, imejaa kila kitu, lakini watu ni maskini. Nini tatizo? Liko kwenye anga. Sema haleluya. Kwa hiyo kuna level ya shetani inaitwa falme za giza, zinatawala nini? Zinatawala nchi. Zinatawala nchi. Paulo amelieleza vizuri. Alafu kuna level inaitwa mamlaka. Mamlaka inaitwa territorial demons. Mamlaka za giza hizi, hiki ni cheo cha pili cha shetani. Inaitwa territorial demons. Ni falme, ni mamlaka hizi ni mapepo yanayotawala maeneo, regions, mikoa, kanda. Kwa unakuta hizi mamlaka zinatawala. Mfano ukiangalia mfano Mwanza, ilivyo Mwanza tofauti na Kilimanjaro, ilivyo Mwanza tofauti na Dar es Salaam. Kila mkoa uko tofauti, unatawaliwa na roho tofauti. Kuna mikoa mingine hata kama una uamsho kiasi gani utazimika mwenyewe. Nini? Ni ile anga. Anga. Ukienda miji mingine sio rahisi kuwapata watu wengi namna hii wanaomba, hata kama ufanye nini wako bize wote. Hizo zinaitwa mamlaka. Zinatawala nini? Zinatawala maeneo. Unaona? Alafu kuna mamlaka, kuna kutoka mamlaka kuna kitu kinaitwa wakuu wa giza. Wakuu wa giza hawa kazi yao, hawa ndio masponsa wanaosponsor uovu wa kila aina. Hawa wakuu wa giza kazi yao ni kuwapa nguvu waganga wa kienyeji. Wakuu wa giza kazi yao ni kusababisha mauaji. Unakuta kuna mtaa umejaa mauaji yasiyo ya kawaida. Kuna mtaa unasifika kuuza madawa kulevya. Kuna mtaa ambao ni maalum, ni mtaa wa waganga wa kienyeji. Kuna mitaa kama Capri Point huwezi kuona mganga wa kienyeji. Kuna mtaa kama Shanty Town huwezi kuona mganga wa kienyeji. Lakini utasikia kwa Mtei, majengo kwa waganga wa kienyeji wamejaa. Utasikia Igogo, sio wapi, Kayenze ndio kuna waganga wa kienyeji, sio Rufiji. Nimetoa mfano, sina uhakika. Haleluya. Sasa utaona hawa wakuu wa giza wana kazi yao ni kusababisha kwenye maeneo, kwenye mitaa kwa kuna uovu aina fulani. Kuna mitaa inajulikana kwa watu wale wadada wanajiuza wale. Ile ni mitaa maalum kwa inawapa nguvu. Hao ndio masponsa. Hawa ndio wanawapa nguvu, wanasababisha, wanawapa watu nguvu katika uovu. Wanaitwa wakuu wa nini? Wakuu wa giza. Sasa ukitaka mtaa wako upone, shughulika na wakuu wa giza. Alafu shughulika na nini? Na mamlaka inayotawala ule mtaa. Tuko wote. Tukitoka hapa tukahamishia kanisa hapa pap, tukalipeleka kanisa Buhongwa, anga litakuwa tofauti, sio hili. Tukatoka hapa kanisa likahamia Kayenze, ni tofauti na hapa. Mpaka hapa kanisa leo limekaa, tulipambana na hili anga sana hapa. Amina. Tulipiga anga, tulipiga na ardhi. Leo kuko wazi. Sema haleluya. Sasa kuna mapepo katika ulimwengu wa roho, majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya ndio hayo unakutana naye, mara mtu kavamiwa ghafla, mara shangaa kichwa kinauma, mara shangaa kachomwa nasikia kama mshale. Mmoja anasema alikuwa anatembea akashangaa kanyaga mahali amechomwa kama mshale, mguu kaanza kuvimba. Hayo ni mapepo ya kiwango cha chini kweli. Na kama unashughulikiwa na mapepo ya chekechea, yale mafalme itakuwaje?
Itakuwaje? Sasa hizo zinaitwa nini? Ndio viwango, level za ufalme wa giza. Yesu akasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni kiongozi wa kanisa, kuna viwango hutakaa ufike, hutakaa ushinde viwango fulani. Kuna majeshi ya mapepo hutaweza kuyashinda mpaka uwe mtu wa kufunga na kuomba. Maadui hawana huruma, sawa sawa. Maadui, adui yako hana huruma hata chembe. Wakati wewe unacheka, wao wanakaza uso. Maadui zetu hawana utani, kila siku nawaambia, one mistake 7 goals. Wewe huwaoni maadui walio katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe huna macho ya kiroho ya kuona, na saa nyingine Mungu hutumia sauti kama hii kukuamsha. Maadui siku umepata matatizo, wao wanafurahia. Maadui siku umeanguka, wao wanafanya sherehe. Siku umefukuzwa kazi, wao wanafanya sherehe. Siku umefilisika, unatembea kwa miguu, ulikuwa na magari, wao wanapiga makofi. Maadui hawana huruma. Na adui mbaya ni yule anayetafuta roho yako kuiua. Yule ni adui mbaya. Ndio maana malaika akasema aliyekuwa anatafuta mtoto amekufa. Natangaza Maherode wanaokutafuta kukuangamiza mwaka huu wafe, wapigwe mawe ya moto kwa jina la Yesu. Nasema kila Herode anayetafuta uhai wako apondwe kwa mawe ya moto kutoka mbinguni kwa jina la Yesu. Sema amen. Natoa utangulizi, maadui hawana huruma. Wapo kwa ajili ya kuua, kuchinja, kuharibu, ndio kazi yao. Sasa shetani ndio usiseme, na ama agent wa shetani wana nia mbaya siku zote, na hata hawatabadilika, wako hivyo kwa sababu asili yao ndio hivyo. Kwa kufunga kuna kufanya ushinde viwango fulani vya mapepo. Amen. Yesu akawaambia namna hii haitoki pasipo kufunga na kuomba. Namna hii wazungu wasema this kind, maanake aina ya tatizo hili, aina ya mapepo haya, aina ya haya mapepo hamwezi kuyashinda mitume kama mtakuwa mnakula kila siku. Kwa lugha nyingine, kuna mapepo mengine hayatoki mpaka uwe na kiwango fulani cha upako. Sema haleluya. Na Yesu akusema muwe mnaomba kwa sababu shida imetokea. Kuna wale wanafungaga kwa sababu ya tatizo. Kufunga hapa, tafsiri ya Biblia hapa anasema tuwe na tabia ya kufunga, kwa sababu kila unapofunga unaongeza nguvu fulani za kiroho, unaongezeka katika ulimwengu wa roho, nguvu zako zinaongezeka katika roho. Haleluya. Hujaelewa, acha niendelee kufafanua. Kwa hiyo Yesu akasema aina hii. Kumbuka wakati Yesu anafunga siku 40, mitume walikuwa wapo? Hatuoni katika historia Petro alifunga siku 40. Wakati Yesu anafunga siku 40 alikuwa peke yake mlimani. Hakukuwa na Petro, hakukuwa na Tomaso. Kwa hiyo Yesu ndio aliyepokea upako, aliyepokea nguvu kubwa ya kufunga. Ndio maana kila alipokuwa akipita kigusa jeneza mtu anafufuka, kwa sababu alitoka na nguvu mlimani. Kwa Yesu akaambia, kwa jinsi hii, kwa staili hii lazima ufunge, muwe mnafunga na kuomba. Kwa nataka nikwambie kuna kiwango cha mapepo fulani huwezi kuyagusa hata kidogo. Kuna mapepo hata kama useme fire kwa miezi 6 hutakaa ulitikise, liko tu pale. Likiangalia, huyu sio level yangu, huyu sio level yangu. Ndio maana majaribu ya watu wakubwa ni makubwa sana, kwa sababu wanagusa ngome kubwa sana. Kuna majaribu ya watoto wa chekechea wa kiroho, kuna majaribu ya watu wakubwa. Majaribu nilionayo mimi wewe huwezi kuyafikia. Sema amina. Ndio maana majaribu yanayonipata mimi ukiyasikia utasema mimi naacha wokovu. Huyu nabii. Leo nilikuwa natumiwa mtu mmoja eti pepo lina nasema tumetumwa kwa Malisa. Nini Malisa? Eti pepo linanisema mimi. Sasa nikaanza kusikiliza nikaona pepo linadanganya. Sasa mimi unaona? Sasa mimi nikacheka nikajua shetani ninayeshughulika naye mimi sio sawa sawa na wewe.
Kwa sababu nagusa majeshi fulani makubwa, ninagusa ngome fulani kubwa, haleluya, ambazo wewe hujawahi kugusa. Ndio maana iko siku atakutokea anaonipata mimi, utasema kumbe wakati nilikuwa mshirika wa kawaida nipambana na mapepo ya kawaida, lakini leo nimefika kwenye level hii, nchi yote kila mahali nikiingia wananijua. Sasa hivi napambana na falme inayotawala Tanzania na naishinda kwa damu ya Yesu Kristo. Sema haleluya. Kuna television moja inaitwa Emmanuel Television. Pale kulikuwa kuna watu wanaitwa mawise men. Sasa kuna miaka wale watu wale watumishi walikuwa wanatoa mapepo sana, walikuwa wanayalipua sana. Pepo moja likamwambia wise man moja, kasa, wewe umenigusa, sisi tumetoka kwenye sayari ya Jupiter, sasa tutawasambaratisha wote. Yule mtumishi alifikiri ni mchezo, kwani mpaka leo alikuwepo? Alitoka. Mapepo hayana shetani akisema tutaona, manake utaona. Mchawi akisema utaona, manake utaona. Wewe unacheka. Mungu mwenyewe atasimama wakati unakula chips kila siku, atasimamaje? Hawezi kusimama. Kwa unapoona iwe ni ndoto umeota mbaya, usiipuuzie mwaka huu. Shughulika nao mpaka dakika za mwisho. Unaposikia sauti ya Mungu unaambiwa kuna 1 2 3, usipuuzie chochote kile ambacho ni cha hatari, dili nacho mpaka mwisho. Sema amina. Na kueleza ukweli kwamba kuna kiwango huwezi fikia kama wewe ufungi. Kuna maisha huwezi kuyaishi kama wewe sio mfungaji. Ndio maana Yesu akasema aina hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Maanake kuna viwango fulani vya mapepo huwezi kuyashinda. Kuna aina ya vifungo. Shika hiyo point. Maombi ya kufunga yanavunja vifungo. Maombi ya kufunga yana uwezo wa kuvunja laana. Wanasema hard yoke. Hard yoke. Kuna vifungo vizito. Kuna watu wana vifungo vizito sana vya umaskini. Kuna mtu maskini, lakini kuna hata mtu wale maskini kwenye mtaa wenu wanakuita wewe maskini. Yaani wewe ni maskini, lakini maskini wenzako wanakuita wewe ni maskini. Sasa kuna vifungo vizito ambavyo watu wanakuwa navyo. Maombi ya kufunga ndio dawa. Haleluya, ndio silaha. Angalia kitabu kile cha kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12. Mhubiri 4:12, nataka tu nikuongezee kitu pale. Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 12. Shika hiyo point. Mhubiri 4:12. Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa ngapi? 12. Soma pale, anasemaje? Mhubiri 4:12 anasemaje? Ongeza sauti kidogo, ongeza volume. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, sawa sawa, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Unaona? Anasema kamba yenye nyuzi ngapi? Tatu, haikatiki upesi. Anasema ni rahisi kumshinda mtu mmoja, ni rahisi kumshinda mtu akiwa peke yake, lakini wakiwa wawili mnaweza mkafanyaje? Mkampinga, manake mkamshinda, mkampiga. Lakini anakazia, anasema kamba ya nyuzi tatu haikatiki kiurahisi. Nini maana ya kamba ya nyuzi tatu? Kamba ya nyuzi tatu hapa ina maana nyingi sana, lakini maana mojawapo ni hii kwamba kuna vitu vitatu Mkristo akiwa navyo hawezekani, hawezi kushindwa. Haleluya! Kuna vitu vitatu ambavyo mpendwa akiwa navyo Kuna vitu vitatu askari wa Kristo Yesu akiwa navyo hawezi kushindwa. Kitu cha kwanza ni maombi. Ukiwa mwombaji, unaomba kila siku, sio chini ya lisali moja. Nataka nikwambie utakuwa mshindi siku zote. Hakuna mtu aliyemshinda muombaji. Ndio maana silaha ya Yesu ilikuwa ni maombi. Alipoona mambo ni mabaya, anakesha mlimani anaomba. Lakini kizazi cha leo hawaombi. Ndio maana Yesu akasisitiza, akasema, je, mlishindwa kuomba hata kwa lisali moja? Maombi yana nguvu. Yaani haya ni maombi tu pasipo kufunga, yana nguvu ya ajabu sana. Omba kila siku kwa lisali moja, utaona Mungu atakavyokushindia. Namba mbili, kufunga. Kufunga ndio kamba ya pili, nyuzi ya pili. Ukiwa mtu wa kufunga, ukiwa mfungaji, oh, nimekwambia kuna mahali huwezi kuingia kama wewe hufungi. Kuna mapepo huwezi kuyashinda kama wewe ufanyaje, kama wewe sio mfungaji. Sema amen. Lazima ulielewe hilo. Kamba ya kwanza, nyuzi ya kwanza ni nini? Ni maombi. Nyuzi ya pili ni nini? Ni kufunga. Hapa kuna somo kubwa sana ambalo nitalifundisha kwa muda wote. Kufunga. Kufunga kuna maana nyingi. Lakini unapofunga roho yako inakuwa na nguvu. Shika hiyo point. Unapofunga roho inakuwa na nguvu. Mwili unakuwa dhaifu, lakini roho inakuwa na nguvu. Na lazima ufahamu baraka zote, ushindi wote unaanza katika roho. Roho yako ikiwa dhaifu ndio mwanzo wa mikosi na balaa. Roho yako ikiwa dhaifu ndipo utaanza kuota mandoto na lishwa nyama usiku. Roho yako ikishakuwa dhaifu ndio mwanzo wa kuanza kushindwa. Kila kitu kinashindikana. Roho ikiwa dhaifu kila kitu kinashindikana. Lakini roho yako ikishakuwa na nguvu, kwa sababu wachawi wanapokuja kuanga wanakuja katika nini? Katika roho. Sawa sawa. Mapepo yanakuja katika roho. Kwa hiyo huwezi kushinda vita yoyote kama upo rohoni. Na jinsi ya kuwa rohoni ni kwa kufunga. Sema haleluya. Unapofunga pap kama hivi sasa hivi umefunga tayari unakuwa katika ulimwengu wa roho. Kwa muda wote unapofunga tayari unaingia katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa umeshiba kila saa unakuwa mwilini. Na kuna faida. Angalia mfano sasa hivi. Mwili wako umesha udhibiti tayari. Mwili unakuwa huna nguvu tena. Si ulikuwa unatamani kitu gani sasa hivi huwezi tamani chochote. Tuko wote. Kwa unapofunga unaingia katika roho. Na unapoomba unaomba vizuri kwa sababu upo katika roho. Akiwa umeshiba nyama, utaomba nini? Kidogo tu, Baba asante, nampiga shetani, nasambaratisha. Nasambaratisha. Unabeua, Fanta zinanukia. Utampiga nani? Unajipiga mwenyewe labda. Kwa hiyo unapofunga unaingia katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Umefunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yaani hapo ndipo unakuwa katika roho, fulu katika roho. Na ukishakuwa kwenye ulimwengu wa roho ndipo utasikia sauti ya Mungu. Ukiwa katika ulimwengu wa roho ndio utaanza kuona malaika wa Mungu anapanda na kushuka. Yesu alipoingia katika ulimwengu wa roho, malaika alianza kuona wanamhudumia. Kwa hiyo mara nyingi mwili ukiwa na nguvu, roho inakuwa dhaifu. Mwili ukiwa na nguvu, roho inakuwa nini? Inakuwa dhaifu. Roho ikiwa na nguvu, lazima mwili uwe dhaifu. Hivi vitu viwili vinapingana siku zote. Kwa hiyo shika hiyo point. Shika nini? Shika hiyo point. Maombi ya kufunga. Wanasema ukifunga unafunga nguvu za giza. Siku zote kama unatawaliwa na nguvu za giza, mara kitu kinatembea kichwani, mara unasikia kuna nyoka anatembea kifuani, mara unasikia kuna kitu kinahama, kinazunguka, kinakuja mguu huu. Dawa ni kufunga. Ukishafunga unayafunga mapepo. Ukishafunga unayaadhibu mapepo. Maana mapepo yanapenda kukaa mahali Watu wanakula mali, mwili una afya, kila saa unakula. Mapepo yanapenda sana kula kula. Lakini mtu yote anayefunga mapepo hayapende kukaa pale, kwa sababu muda wote unakuwa ni moto, muda wote unakuwa ni fire. Yaani ndio maana mapepo hayapendi watu wafunge. Kama uona mapepo na majini mahaba, sio rahisi kufunga. Huwezi. Kwa sababu unapofunga yale mapepo yanakosa balance. Mapepo yanakosa nini? Yanakosa nguvu. Unapofunga unayatesa mapepo. Kwa ukifunga, hebu sema nikifunga nafunga nguvu za giza. Sema tena kwa sauti, nikifunga nafunga nguvu za giza. Kwa kufunga tu unayafunga mapepo. Kwa kufunga unayatesa mapepo. Na hivi mapepo yanateseka, yanayokaa kwenye tumbo, yanayoharibu mimba, sasa hivi hayana amani. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu. Tutakuja kuangalia baadaye kufunga kunabadilishaga mambo. Tutaangalia jinsi ambavyo Malkia Esther alipewa taarifa kwamba kuna mambo mabaya, kuna taarifa mbaya zimetokea, taifa la Israeli na kwenda kuangamizwa. Mordekai akapeleka taarifa, lakini Esther akasema no, hii kitu haiwezekani. Haiwezekani uende kwa mfalme na hujapewa nini? Hujapewa appointment. Na appointment ya mfalme ni siku 30. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi, yani ni mke wake yule, lakini hata kwenda kwa mume lazima upewe appointment. Kwa hiyo Esther akamwambia Mordekai, jamani, hairuhusiwi, sheria imepitishwa kwamba huwezi kuingia kwa mfalme mpaka siku 30. Mordekai akasema haina shida, kuangamia utaangamia, lakini Mungu atainua mtu mwingine. Akaambia, hujui uliujia ufalme kwa wakati kama huu. Esther alishtuka akasema no, naomba waagize wale wafanyakazi wangu wafunge kwa siku 3 na mimi nitafunga kwa siku 3. Alafu anasema nitaenda kinyume cha nini? Nitaenda kinyume cha sheria. Kama ni kuangamia, wacha niangamie. Sema amina. Angalia jinsi maombi ya kufunga yalivyoweza kubadilisha hali. Angalia jinsi maombi ya kufunga yalivyoweza kuvunja sheria. Kitabu cha Esther, wale mashujaa wanaelewa hilo andiko liko wapi. Esther sura ile ya 4 kuanzia mstari wa ngapi? Kuanzia mstari ule wa 12 pale. Kitabu cha Esther 4:12. Maandiko yanasema, basi wakamwendea Mordekai, wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza mpelekee Esther jibu la kusema, wewe usidhanie kuwa, kuanzia mstari wa 9 pale tusome haraka haraka. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, sio kidogo sana. Esther 4 mstari wa 9. Hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakaye mjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, na kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Angalia siku 30 pale. Ilikuwa huruhusiwi kwenda kwa mfalme. Mordekai anamwambia Esther, kuna hatari Esther. Angalia kuna huyo Hamani ameshatengeneza mpango wa kuua wana wote wa Israeli. Esther, fanya kitu kwa sababu wewe ni mke wa nani? Ni mke wa mfalme, wewe ni malkia. Oh, Esther akatuma ujumbe akasema watu wote wanajua sana, wanaelewa kabisa haiwezekani uende kwa mfalme hajakunyoshia fimbo ya dhahabu, hujapewa appointment ya siku 30, utauawa wewe. Hiyo ni sheria. Kuna watu wanaenda sawa sawa na sheria zilivyo, wanaenda sawa sawa na hali ilivyo. Oh, mimi wazazi wangu hawakuwa na hela ya kunisomesha, basi uendelee kuwa mjinga.
Oh, mimi kwenye ukoo wetu najua hawaolewagi, basi na wewe usiolewe. Oh, najua kuna sheria zinaitwa sheria za ulimwengu wa roho. Kuna sheria zinatawala mpaka makabila. Unaona? Kuna sheria zinatawala kwamba kwenye ukoo lazima uolewe mke wa pili. Kwenye ukoo kwamba kwenye ukoo wao hawa ni matasa. Kwenye ukoo kuna watu wana athma. Hizo ni sheria, lakini zinawezekana zikavunjika baada ya maombi ya siku 7. Ukisema amen, korapasa. Sema amen. Angalia mstari wa 12, Esther 4:12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Maneno ya Esther yalikatia tamaa. Maneno ya Esther ni kama maneno ya watu wengi leo. Maneno ya Esther ni maneno ulionayo wewe. Kila kitu nasema hakiwezekani. Kila siku nasema haiwezekani. Uchumi nao ni mbaya. Hayo ni maneno ya Esther. Esther akarudisha maneno ya kumkatisha tamaa nani? Mordekai, kwamba hii kitu haiwezekani. Sheria imekwisha pitishwa. Utavunjaje sheria? Ni maneno ya nani? Ya Mordekai. Sema amina. Lakini Mordekai hakuamini. Mordekai ni kama mimi. Pokea roho ya Mordekai kwa jina la Yesu. Mordekai akarudisha maneno, angalie pale. Naye Mordekai akawaagiza mpelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Mungu anaweza akatumia njia nyingine, sio mpaka wewe. Huwa anajivunia sana hii kitu. Hata kama mimi sitaki, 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 Mungu atatumia njia nyingine. Haleluya! Mwaka huu Mungu akuinulie njia nyingine ya kufanikiwa. Harapo. Mwaka huu Mungu akuinulie watu wengine zaidi ya hawa wanaokulingia. Sasa mwaka huu Mungu akuinulie njia nyingine ya kupata upenyo. Mwaka huu Mungu akuinulie watu wengine zaidi ya hawa wanaokufanyia kiburi. Sema haleluya, raboshinaraba. Mordekai, usiweke jicho kwa yule, achana naye. Oh, mimi sikusaidii bila wewe, oh, maisha bila mimi maisha yake hataenda huyo. Achana naye. Mungu atainua watu wengine, sio mpaka yule. Maneno, kuna maneno ya Esther na maneno ya Mordekai. Unachukua maneno ya nani? Ya Esther au ya Mordekai? Muulize, unachukua maneno ya nani? Maneno ya Esther au ya Mordekai? Esther anakatia tamaa. Yaani shida iko pale pale, hatari ipo. Unaambia wewe tena ni malkia, unaishi kufanya kitu, oh, haiwezekani. Sikili, kwenye madhabahu hakuna haiwezekani. Lazima utumie kila mbinu mpaka uje ujenge nyumba. Kila mbinu lazima utajirike. Kila mbinu lazima uinuliwe. Pokea upako wa kuinuliwa kwa jina la Yesu. Wale pale katikati, Mungu karaba shataka. Lazima uwe na maneno ya nani? Maneno ya Mordekai. Haleluya. Kataa maneno ya Esther. Tumechoka maneno ya Esther. Oh, unajua uchumi siku vyuma vimekaza. Ni maneno ya kina Esther. Lakini sisi wenye upako tunajua Mungu atafungua mlango, Mungu atatumia, pokea upako wa Mordekai. Wangapi wanasema sitaongea kama Esther? Wewe acha mchezo, kila kitu kinawezekana bwana. Kwake aminie. Sikia, sikia pale 14. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, sio ya wewe, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Mungu amekuleta kwenye madhabahu. Kuna siku Mungu atahitaji wewe ufanye kitu. Unaweza kuwa umekaa kwenye madhabahu miaka 10, lakini kuna wakati ambapo unahitajika wewe, na ule wakati ukiupuuzia ukaacha, utashangaa.
Hakuna mtu aliyekuja hapa kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyemfuata Yesu kwa bahati mbaya. Hakuna mtu aliyeokoka akalie tu kiti avunje viti apashe viti moto. Umekuja kwenye madhabahu kwa kusudi, na kusudi lenyewe ni mwaka huu. Ni lazima uonyeshe kitu unachofanya kwenye hili kanisa. Sema amina. Watu wengine hawaelewi kwa nini amekuja duniani, kwa nini amekalia hivi viti. Mordekai anamwambia wewe hukujua, hujui ni kwa sababu gani uliujia ufalme, hujui ni kwa sababu gani wewe ulichaguliwa kuwa malkia wewe. Ndio wakati huu sasa, huu ndio wakati. Lakini ukipuuzia wakati huu utaangamia, na Mungu atainua watu wengine. Usidhanie kwa Mungu kuna eti pengo halizibiki. Kwa Mungu hakunaga pengo lisilozibika. Ukishindwa wewe, Mungu anainua mtu mwingine. Unajua huyu alikuwa kiongozi mzuri wa kanisa. Ukichemsha wewe kiongozi wa kanisa, Mungu anainua mtu mwingine nafasi yako. Mungu anainua mzuri mwingine mwenye upako kuliko wewe. Pointi ni hii. Mordekai anamwambia Esther, Mungu alikupa huo malikia kwa wakati kama huu. Wacha nikwambie, kwenye maisha unaweza ukaishi miaka mingi sana, lakini kuna wakati tu mmoja ukiukosea maisha yako yote yameharibika. Unaweza ukakaa kwenye madhabahu ukakosea wakati fulani, maisha yako yakaishi. Mordekai anasema wakati ndio huu. Na ilikuwa ni kitu kigumu. Nani angeweza kumvamia mfalme? Angeuawa. Lakini Mordekai akazidi kusisitiza. Angalia, tuendelee pale mbele. Mstari wa ngapi? 16. 15. Tuendelee 15 mpaka 16, tunamalizia 16. Basi Esther akawatuma ili wamjibu nani? Mordekai. 16 akabadilisha. Nashukuru Esther alibadilisha maneno, na wewe ubadilishe maneno kwa jina la Yesu. Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa. Inaitwa absolutely fasting, dry fasting. Anasema hivi, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. I like these words. Nikiangamia na niangamie. Anasema mkafunge na mimi nifunge, alafu nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Haleluya! Nikiangamia na niangamie. Utakuja kuangalia kule mbeleni, Esther alipoingia kwenye ule ua wa ndani, mfalme alipomuona akamnyoshea fimbo ya dhahabu. Sema haleluya. Maana yake akampa kibali. Esther akaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Maana yake maombi yale ya kufunga yalibadilisha akili ya mfalme, yalivunja ile sheria ya mfalme. Esther akaingia kinyume cha sheria na wala hakuangamia. Sema haleluya. Angalia, maombi ya kufunga yanaweza yakabadilisha vitu, yakabadilisha, yakapindua vitu kichwa chini miguu juu. Wengi mna hali isiyobadilika, maisha yako vile vile. Mkiangalia hali ya mwaka jana imehamia mwaka huu tena mpya. Unaweza ukaamua kufunga kwa imani, ukashangaa mambo yanabadilika. Yule aliyesema staki, mama mmoja hapa wa kule Kayenze, katika maombi ya siku 21 mwanaume akili yake ilibadilika, akamrudia mke wake, akapata mtoto wa kike. Sema amina. Maombi ya kufunga huwa yanabadilisha hali, yanabadilisha, na sio yanabadilisha tu, yanavunja sheria. Kwa sababu Esther kupitia maombi ya kufunga alivunja sheria. Kuna kitu inaitwa the spiritual law. Kuna sheria za kiroho zinasema kwenye ukoo wenu hakuna atakayefanikiwa kwenye ukoo, wote ni maskini, hakuna aliye na degree. Hii inaitwa spiritual law, ni sheria za kiroho zinatawala mafamilia mengine. Lakini kwa maombi ya kufunga unaweza ukavunja hiyo sheria inayotawala babu zako. Moja sema amina, kwa sababu elewa ninachokisema.
Nimesema ni kwa maombi ya kufunga, hiyo sheria ya kutokuolewa itavunjika. Hiyo sheria ya umaskini itavunjika. Sema damu ya Yesu kwa sauti. Sema amina. Esther akasema nitaenda kinyume cha sheria. Lakini sio anaenda huko ameshiba chips. No. Anaenda watu wanafunga na yeye anafunga siku tatu kavu, usiku na mchana. Akasema sasa baada ya maombi nitaenda nione kama nitakufa au sitakufa. Akavunja sheria ya mfalme. Wengi kuna sheria zinawatawala. Miaka yote huko vile vile. Miaka 5 iliyopita ukiangalia hamna tofauti. Nini? Kuna sheria ya kipepo inakutawala kwamba utaishia pale, mpaka wako mwisho wako ni pale. Lakini unaweza leo ukakasirika. Ni leo unaweza ukachukua hasira ukasema haiwezekani. Ni lazima leo hii sheria iliyosema nitaishia hapa, hii sheria inayosema mkifikisha miaka 40 lazima mfe kwenye ukoo, lazima ivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Sema fire! Luka juu, sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Hiyo sheria ya laana ivunjike kwenye ukoo wenu kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna watu wengine katika ulimwengu wa roho, kuna sheria zinatawala ukoo wenu. Hizi ni sheria za kipepo zinatawala. Mhubiri mmoja kule Marekani, TD Jakes, baba mmoja mnene hivi, akihubiri anahubiri masaa karibia 6, hamezi mate. Baba yake alipofikisha umri wa miaka 40 akafa. Umri wa miaka 40 akafa. Na yeye alipofikisha umri wa miaka 40 akaanza kuona dalili zinamtokea za baba yake. Nini kilikuwa kinatokea? Ni kwamba ilikuwa alipofikisha baba yake umri wa miaka 40 alianza kunenepa kupita kawaida. Ikawa chanzo pressure, sijui sukari, akafa. Na yeye alipofikisha miaka 40 tu akaanza kushangaa dalili zile zile zinaanza kumtokea za baba yake, akashtuka, akavunja hiyo sheria. Angepuuza angekufa. Kwa kuna sheria zinatawala. Kuna makabila mengine huwezi pata mtu mwenye mvi. Kuna familia nyingine watu wanakufa katika umri wa miaka 50, miaka 40 wanakufa. Nini? Ni sheria ambayo haijawahi kuvunjwa na mtu fulani. Ninaamini kwa kukanyaga kwenye hii madhabahu utaenda kuvunja sheria hiyo inayotawala ukoo wenu. Hiyo sheria inayosema hakutatokea mtu mwenye mvi kwenye ukoo wenu. Ita damu ya Yesu mara tatu ivunjike. Aha, loposhika ah, loshata. Oh, sema damu ya Yesu. Kani kwa ndio utangulizi. Ziko sheria zinatawala. Esther akasema no, nitaenda kinyume cha sheria. Baada ya kufunga siku tatu siku na mchana, maombi ya kufunga yanavunja sheria za kiroho. Kuna sheria za kiroho zimewekwa kwenye makabila fulani. Kuna sheria zimewekwa kwamba wewe hutakaa uendeshe kagari kako. Ni sheria imewekwa pale. Babu yako ajue kuendesha gari, wewe utaendeshea wapi? Ziko sheria zinatawala. Leo tunakwenda kuzijia hizi sheria kinyume. Nasema leo, wiki hii, siku hizi 7, ni lazima tuvunje kila sheria inayotawala maisha yako. Sema amen. Ziko sheria zinatawala. Ndio maana kwenye maisha kila mmoja yuko kivyake. Kuna mtu mwingine kafikisha miaka 30 tayari ni tajiri. Sio kana kwamba alipendelewa na Mungu. Kuna vitu nyuma ya kila mtu aliyefanikiwa kuna siri kutoka kwenye ukoo wao, hata kama wewe uamini. Ndio maana watu waliofanikiwa ni wachache, kwa sababu kuna misingi kwenye ukoo wao. Wanasayansi fulani walifanya utafiti kule Marekani. Kulikuwa kuna watu wa aina mbili. Walienda kizazi karibia miaka 200 iliyopita, wakianza kufanya utafiti wa kutosha, wakagundua kuna familia moja ambayo walitokea marais, vice president, majaji, lakini kuna familia nyingine ambayo kuna majambazi, wauza madawa ya kulevya, walifuatilia kwenye ukoo. Hao ni wanasayansi. Kwa hiyo hebu angalia ukoo wenu, kuna watu wa aina gani kwenye ukoo? Kuna familia zingine kweli wana akili, lakini elimu zao haziwasaidii. Hizo ni familia. Kuna familia zingine ambazo unashangaa baba Kazini na mtoto, aina ya familia. Kuna familia zingine ambazo hakuna mtu yoyote anayefikisha umri wa miaka 70. Yaani kuna familia hakuna mtu mwenye mvi. Familia. Kuna familia zingine ni lazima waolewe na wanaume wawili au watatu. Ndio nafikiri ni kawaida. Nafikiri kumbe tayari kuna roho inasababisha lazima tu utaolewa tena. Lazima utaolewa mara tatu au mara tano. Hizo ni sheria. Sasa ni lazima uinuke, ushtuke, uvunje hizo sheria kama Esther, kwa kufunga na kuomba na kwa kukesha. Unatumia damu ya Yesu, unavunja maagano yote ambayo yanatawala babu zako, baba zako, unavunja. Alafu unasema mimi nitakuwa mtu tofauti kwenye ukoo wetu na watoto wangu wote watakuwa tofauti. Inawezekana kama ukisema amina. Sababu kuna vitu vinaendelea, ni miaka inazidi kwenda, ni siku zinazidi kwenda, lakini hakuna kinachobadilika. Nini? Kuna sheria imetawala katika ulimwengu wa roho, kwamba huyu ataishi hapa ndio mwisho. Unaenda wapi? Farao akasema nawapa ruhusa, lakini hamtaenda mbali sana. Farao akasema ruhusa na lakini hamtaenda mbali sana. Akaweka mipaka, akawekea masharti, uhuru wenye masharti. Uhuru lakini una masharti. Sasa ni lazima uangalie kwenye ukoo wenu kuna sheria gani imewekwa. Ukila, unasiaga wengine hapa, akila nyama anavimba. Hiyo ni sheria katika ulimwengu wa roho. Kwenye ukoo wanakulaga tu dagaa. Ole wako uanze kula nyama, lazima uanze kuvimba au uzimie. Hiyo ni sheria. Na tumeona zikivunjika hapa, na itavunjika hapo kwako. Nasema itavunjika hapo kwa jina la Yesu. Itavunjika kwa jina la Yesu. Ndugu mmoja kwenye familia yao wote ni watoto wa kiume. Sasa yule mama alikuwa na mtoto wa kike. Sasa unajua wanaume wakawa wanasumbua. Sasa una mtoto wa kike, kwa wa kiume nyie ndio mtaosha masufuria, mtafua nguo, kwa sababu hamna mtoto wa kike. Mmoja akasema, mama, yani ungezaa mtoto wa kike singesaidia huu usumbufu. Kufua nguo sisi, kwenda kufagia ni sisi. Hamna mtoto. Hem, jaribu kuwaza, una familia, hamna mtoto wa wapi? Hamna mtoto wa kike. Kwa kaza watoto wa kike mnafanya wa kiume nyinyi. Mama akasema, okay, wewe ndio utakao wazaa. Utani tu. Yule ndugu hakuwahi kuzaa mtoto wa kike hata mmoja. Nini? Tulipoanza kuomba sasa ndio siri ikafichuliwa. Kumbe mama aliongea kwa uchungu. Ndio tunasema hivi, usifanyaje? Usimdharau kilema. Ukimtukana kilema, sio kana kwamba aliomba. Akisikitika imekula kwako. Kuna vyanzo karibia 20 vya laana, na moja chanzo cha laana kimoja ni kudharau watu wasio na uwezo. Unamwona ni mtu ni maskini, jamani nimezidi sana kuombaomba, kwani msifanye kazi kwa bidii? Sio aliomba umaskini, ni vyuma tu vimekaza na vitalainika kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unakuta matajiri wengi wanafilisika kwa sababu wakati alikuwa na hela alikuwa na dharau, kama kina Lazaro na tajiri. Mtu unaishi kwa tajiri afu unakula nini? Makombo. Unaona? Hizo ni sheria kwamba utazaa watoto wa kike mpaka utakaposhtuka. Leo nini kinakutawala? Ukimwi ni sheria. Unasema ukipata ukimwi utapona. Ni sheria hiyo inatawala katika ulimwengu. Hizi ni sheria za kiroho. Unaweza ukaamini leo ukavunja hiyo sheria, ukavunja, ukatumia damu ya Yesu. Siku saba unaita damu ya Yesu, siku saba unaita damu ya Yesu. Lazima iwezekane kwa jina la Yesu. Nasema lazima iwezekane kwa jina la Yesu.